Kitu gani halisi kinaendelea kati ya Asmah na VEE? Kwa nini inaonekana mwanzo mlikuwa mna ukaribu as a family, lakini sasa hivi ule ukaribu haupo tena? Kitu gani ambacho kipo hapo katikati?
Kukitaja kitu kwamba kitu gani ambacho kiko hapo katikati, for me nadhani kwa sababu we are family. Kila mtu anakopa na privacy zake, wao wana maisha yao binafsi, mimi na maisha yangu binafsi, kila mtu ana maisha yake binafsi. Lakini nikisema nikitaje kitu ambacho kinatufanya sisi tusiwe sawa, maybe labda akaja akataki kwa namna moja au nyingine ambayo labda yeye hajafurahishwa nayo, lakini ukweli ni kwamba tu we are not good, yani hatuko sawa hapo katikati.
Yeah. Mm.
Umenielewa eh?
Mm.
Yes, iko hivyo na wala haina kuficha, kwa sababu kama ukaribu wa zamani ulikuwepo na nao haumuoni, kwa nini tufiche kwamba eti we are good?
Mm. Mm. Yeah.
Mm.
Hatuko sawa vizuri, lakini siwezi kutaja direct kwamba hatuko sawa kwa sababu gani, maybe no.
Na mmeshawahi kwenda one on one, nikimaanisha yani kuzungumza ile face to face kwamba okay, what is happening
Sasa kitu ambacho pia hamkijui, mimi na muda sana sijaongea na yule dada toka kabla hata ya Valentine's huko mnanili,
kweli?
Mm.
na muda sana hatuja.
Kabla hata ya ule ugomvi wa kwake na Kiredio ambayo ilikuwa inasemekana sasa, you guys as a family hamumshauri Kiredio, yani mnamshauri Kiredio aachane naye.
Mm. Kiredio.
You mean before hata huo ugomvi mlikuwa bado hamzungumzi?
Hapana, tulikuwa tunazungumza vizuri sana. Alafu sasa mimi kingine ambacho pia watu hamjui ni kwamba mimi najuana na Kiredio. Yaani ukimsema VEE ni mwanamke wa Kiredio.
Mm. Mm.
So mimi sijajuana na VEE before. Mimi najuana na Kiredio.
Mm.
Nimejuana na VEE kupitia nani?
Okay. Kiredio.
Mm.
Kwa hiyo ugomvi ulitoka kwa VEE kuja kwa Kiredio, ugomvi ulianza wewe na Kiredio kwenda kwa VEE?
Kiredio, yeah. Hapana, hapana. Kwa sababu mimi nilikuwa naongea na yule dada before, hata kabla ya Valentine, hata kabla ya maugomvi kwa tunaongea.
Mm.
Then hapo katikati ndio vitu vikawa vimeseparate, kila mtu akawa
Wewe na yeye au wewe na Kiredio?
yuko busy na mingo zake. Nadhani ni familia yote.
Okay.
Yeah, ndio maana nao hamtuoni pamoja.
Mm.
And wewe na Kiredio kwa sasa hivi, are you guys okay ama pia kila mtu ana issue zake?
Kila mtu ana issue zake.
Okay.
Nafikiri yeye kaamua kuchagua upande wa girlfriend wake.
Kila mtu ana issue zake. Kila mtu ana issue. Ni sahihi pia, ni sahihi pia.
Mm. Mm.
Sasa yule ni mwanamke wake. Kwa
Ni kweli.
Mm.
kama anakaa upande au yuko kakana, ni kitu kizuri. Yeah.
Mm.